Za kitaa.
Bmamba TV kwa mara nyingine tena, mimi naitwa HBOG. Nafikiri sio mara ya kwanza na ya mwisho kabisa kuendelea kusikia sauti yangu kupitia studio za Bmamba TV. Siku ya leo niko ndani ya mjengo nikiwa na mwanangu, nazoea sana kumuita kwa jina la Mr. Mwanya kama Mr. Mwanya. Mwanangu ni aje?
Safi.
Mzima lakini kitambo sana tujaonana, mishe zinaenda.
Mzima. Zinaenda sana.
Yes, nafikiri kuna content nyingi ambazo tuliwahi kuzifanya sehemu tofauti tofauti. First time tumekutana Kilimanjaro kutokana na issue ya wewe kuitwa Mr. Mwanya. Hivi kwanza kabisa unapoitwa Mr. Mwanya unakuwa unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Furaha kabisa.
Yeah.
Yes, nafikiri content ya kwanza baada ya kuiposti kule Kilimanjaro TV, Mr. Mwanya alichukua ile content na kuiposti katika akaunti zake TikTok, Instagram na kwingineko huko. Comment zilikuwa nyingi sana kutokana na issue ile pale. Kuna watu ambao walikuwa wanadai kuwa ni ukweli wewe na Mr. Mwanya ni ndugu kabisa, lakini siku ya leo pia ningetamani huweze kuwaweka wazi mafanzi wa Bmamba TV waweze kuelewa kile ambacho kilichokuwa kinaendelea. Je, ni ndugu yako aidha sio ndugu yako, na ilikuwaje ikawa kama vile?
Yeah. Nadhani nishawahi kuongelea sana hiki kitu kwenye interview kadhaa kadhaa.
Yes. Okay.
Yeah, nisiwe mwongeaji sana, nisiende mbali sana.
Okay.
Yule jamaa mimi sio ndugu yangu.
Okay.
Sio ndugu yangu, na kama wewe ni mpenzi sana wa mtandao, utaona kuna kama fake Messi, fake Diamond.
Yes. Okay.
Sawa? Yaani ni kawaida.
Kabisa.
Yaani sasa kwamba kufanana na mtu ni kitu ambacho Mungu anapenda na anapanga.
Kabisa. Okay.
Ila sio kwamba ni ndugu yangu.
Kabisa.
Yeah.
Baada ya wewe kudai kuwa Mr. Mwanya ni ndugu yako, ni kitu gani ambacho kilikupelekea na kuchukua maamuzi ya kusema kwamba huyu brother ni ndugu yangu?
Kitu ambacho kilinisababisha mimi niseme kwamba Mwanya ni ndugu yangu, hasa ni brother yangu, ni kutokana na nilitaka kwanza nijulikane.
Yes. Kabisa. Okay.
Unaona?
Yes.
Kwenye mitandao lakini kwa sababu mtaani kwetu au mtaani kwangu ilikuwa nikipita kila mtu Mwanya, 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 yani shobo kama zote.
Okay. Nyingi sana.
Kwa hiyo nikaona nitafikisha aje ujumbe au nitajulikanaje kwanza kama mimi najulikana na jamaa, nafanana na huyo jamaa.
Okay. Okay.
Acha ni boost content kusema kwamba huyo jamaa ni kakaangu, ili mradi tu nipenye ya.
Kabisa. Yes, tofauti na watu kukuita Mr. Mwanya au kukufananisha na Mr. Mwanya, wewe mwenyewe ukiangalia uso wa Mr. Mwanya na ukikompare na jinsi unavyojitazama kwenye kioo, unakuwa unaonaje kabisa unachokiongea kiko sahihi ama?
Wapo sahihi. Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu sio mtu mmoja ambaye sana ananiambia hivi. Naweza kusema kwamba ni watu hata 5,000.
Okay.
Watu 5,000.
5,000.
Amini najua nakwambia watu 5,000.
Yes. Okay.
Wananiambia huyu jamaa ni Mwanya. Kwanza kuna wengine wanajua tu mimi ni Mwanya.
Kabisa.
Wengine wanajua kwamba sema huyu jamaa ni fake Mwanya, jamaa ni muonekano tu anafanana. Wengine wanajua tu jamaa ni
Ni Mr. Mwanya kabisa OG. Yes, nafikiri kazi za Mr. Mwanya pia unakuwa unazifuatilia.
Sana. Mimi shabiki yake number 1.
Kabisa. Yes, baada ya zile content ambazo tulizozipiga na nini hadi kufikia hatua hii hapa, unapata nafasi pia kuongea naye au?
Sijawahi kupata nafasi ya kuongea naye.
Okay.
Ila aliwahi tu kuniposti akadai huyu jamaa sijui ananiingilia.
Yes.
Ni shabiki yangu anafanya na nashukuru sana kwa support yake, lakini asifikie huko nini na nini.
Okay. Okay.
Ndio basi.
Kabisa. Labda kitu gani ambacho hadi kufikia muda huu hapa unakuwa unakitamani sana kutoka kwa Mr. Mwanya?
Kwanza ni kazi yake.
Okay.
Kazi yake, userious kwenye kazi.
Okay.
Yaani kila kazi huyo jamaa ananifurahishaka.
Kabisa.
Hajawahi kutoa content ambayo sijawahi kufurahia.
Okay.
Hata nimesha kwenye simu yangu hii na video zake hata 100.
Yes. Okay.
Niko nazo kwenye simu yangu.
Kabisa. Yes, umefanana na Mr. Mwanya na ni moja kati ya makomedian wazuri sana kwa hapa Tanzania.
Yeah.
Vipi kutokana na muonekano wako na Mr. Mwanya pia? Ishagawahi kukufikia labda ukafikiria kwa nini na mimi nisije nikafanya comedy kama mshikaji ambaye nimefanana naye? Ishawahi kukutokea?
Of course sasa kutokea. Kwa sababu gani sitokee?
Mm. Okay.
Lazima tu wazi, unaona?
Okay.
Ukikuwa unapata nafasi ya kushobokewa na watu, hasa kushangiliwa na watu barabarani, mtu akushuta vidole, ni kama vile nyota fulani iko ndani mwako.
Yes. Okay. Kabisa. Yes.
Kuidevelop sasa hiyo nyota inaomba sana.
Inaomba sana.
Kwa hiyo lakini kutamani na natamani sana sana.
Okay. Ushagawahi kuwa na idea fulani labda kusema huyu blaza akija akinisupport au akinishika mkono siku moja tufanye naye kazi na nini? Ishagawahi kukutokea pia idea kichwani nini?
Ndio ndoto yangu ya kila siku jamaa.
Okay.
Ndoto yangu ya kila siku kabisa.
Kabisa. Ila pia ushawahi kumDM?
Nishawahi kumDM, hajawahi kujibu.
Mhm. Hajawahi kujibu.
Yeah.
Lakini pia juzi juzi nimeangalia akaunti yako TikTok, inaitwa sijui Shamu Mr. Mwanya ile.
Yeah.
Sasa hivi una followers wangapi ikiwa si Sikumbuki vizuri.
Kwa bahati mbaya, hata nipekue pekue tena kwa sababu hiyo account nilipoteza simu yangu ile ya mbele nilikuwa natumia, niliibiwaga kifupi.
Yes. Okay. Kabisa.
Sasa kipindi nimeibiwa, kipindi napenda sana nirudishe account yangu, kulitoka tu matatizo fulani ambayo ilishindwaga mimi kuipata ile account yangu.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya ilipoteaga na siwezi nikakumbuka tena ma followers wangapi walikuwa nao.
Okay. Okay, kabisa. Lakini pia swala la igizo inakuwaga ni dream yako pia, ni ndoto yako ambayo labda unafikiriaga.
Ni ndoto yangu kabisa kuigiza.
Kabisa. Labda tukupe nafasi kama Bmamba TV ya kutuma ujumbe kwa Mr. Mwanya, kitu gani ambacho unachohitaji kwake kama support au kama kushika mkono na nini, ujaribu kuongea naye hapo, maana nahisi lazima ujumbe utamfikia.
Mimi nadhani sio ndo mara kwanza mimi kusema hivi kwenye interview, na yeye sio mara kwanza mimi kuniona kwenye vyombo vya habari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Mwanya, nafanya tena interview kwenye hii sijui inaitwa Bmamba TV.
Bmamba TV.
Ikufikia bro, mimi nataka kufanya kazi. Mimi shabiki yako number 1, nataka tufanye kazi.
Okay. Okay.
Kazi yenyewe ni comedy.
Okay.
Na ikibidi hata kuigiza tuigize, maana kuna tamthilia yako moja nilionaga na unafanya maigizo, unafanya vizuri pia, ikibidi hata maigizo unaweza kunipush tu, mimi naweza.
Yes. Kabisa. Ila Tanzania sasa hivi wachekeshaji wengi wamejikita pia kwenye swala zima la uimbaji. Ukiangalia mtu kama Ndaro amefanya nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Lakini pia Mr. Mwanya pia kuna nyimbo yake ile sijui inaitwa sijui Koma Safa sijui nini pombe.
Pombe. Ina ile bonjour, ana pombe, ana ex.
Yeah, okay, kabisa. Kabisa, yes. Pia kwa upande wako vitu kama na vile pia unavifikiria kichwani mwako?
Kufanya muziki.
Ndio, labda akakupush, akakushikilia mkono, akahitaji labda mfanye kazi, kutokana na zile kazi anazozifanya, uwe ni mziki, uwe ni comedy, pia waweza kuwa tayari.
Sipendi kuongea uongo kwenye muziki pale, hapana basi.
Kabisa.
Ni matusi tu.
Kabisa.
Ni matusi, siwezi kufanya muziki. Wala siwahi hata na ndoto kufanya muziki.
Okay.
Ila kunaga nafasi ambazo zinakujaga, kunaga vipaji vya kuforce.
Kabisa.
Maana kwenye hela kuna kitu kinashindikana.
Kabisa.
Ila kitu ambacho napendaga mimi ni comedy na kuigiza tu.
Okay.
Yaani vile vitu viwili akisema kwamba ni wish na ni support.
Yes. Kabisa.
Mnyama.
Okay, ukipata nafasi vitaji wewe uongee naye, ujaribu kumuomba baadhi ya vitu kama jinsi ulivyosema hapo.
Ndio.
Je, waweza kuwa tayari kutoka katika mazingira yetu na kwenda Dar es Salaam kufanya naye kazi?
Inatokana na makubaliano yake na mtazamo wake kutokana na mimi na kila kitu kiendana na nyota plus.
Okay. Okay. Kabisa.
Unaweza kuwa niko nafanya hivi na ongeongea kwenye interview, kumbe ana interest na mimi.
Yes.
Yaani anaona tu, mbona dogo kama anapiga piga kelele sana.
Kabisa. Kabisa.
Ila kama moyo wake ndio utamsukuma kabisa na atafungua kabisa na kunifurahia.
Okay.
Akinitafuta akinicheki fresh, mimi nitakuwa tayari kufanya naye kazi.
Okay. Okay.
Na hata kama sitafanya naye kazi, nipate hata sehemu tu ya kukutana naye basi.
Kabisa.
Nimsalimie, cheki, tupige tu story basi.
Kabisa.
Nitatosheka.
Yes, Shamu au Mr. Mwanya, kutokana na watu jinsi wanavyoendelea kukuita. Kutokana na hii issue ya Mr. Mwanya, familia sasa na watu wako wa karibu wanakuwa wanakuchukuliaje?
Watu wangu wa karibu kama familia.
Yes, familia wadogo.
Familia haichukulii serious, inachukulia tu ni mambo ya utani.
Okay.
Kuna baadhi lakini kwenye watu wa familia kuna na vichwa vya kuvurugika.
Okay.
Wanajua kila kitu ambacho kiko mtandaoni ni really tu.
Ni really kabisa. Okay.
Wanakuja wananishambulia, sijui mambo mengi, mashauri mengi mengi, si unajua familia.
Kabisa.
Ila upande wa mashikaji zangu, wao wananisupport tu. Na wakiniona hivi ni kucheka cheka tu.
Okay.
Mwanya, Mwanya wetu na nini, yes, unaona.
Kabisa.
Inaenda kama hivi ni funny fulani hivi. Na wanipushi, wananitia moyo, jamaa mtaonana naye, usijali, mambo mengi tu.
Okay. Kabisa. Yes. Lakini pia baada ya Mr. Mwanya kuposti ile content ambayo tulifanya Kilimanjaro, ilikuwa ni TikTok ya pamoja na Instagram, kuna baadhi ya watu wachekeshaji pia, mtu kama Ebitoke, mkali wenu, wali appreciate lile swala na kusema kwamba kabisa hao watu wanafanana kabisa ya.
Wanafanana, wanafanana. Yeah,
Hadi kuna mshikaji ambaye nimemuona pale kwenye comment aliandikaga, Mr. Mwanya wewe unakataa nini wakati huyo hapa damu yako kabisa, ndugu yako.
Go, yeah.
Sijui lile swala pia wewe ulikuwa unalichukuliaje?
Nilifurahi kutokana na kitu ambacho nilikitengeneza, nilitamani kifike mbali na ikafika kweli mbali.
Yes. Okay.
Kile kitu nilifurahi kabisa, japo watu wengine walichukulia upande wa serious, wengine wakachukulia upande wa utani, lakini kilifurahisha sana kile kitu kuona kama vile wa Bitoke, kina marapa wengi tu, Mr.
Yes. Okay. Okay. Okay.
Navi, watapatia comment, ilinifurahisha.
Okay. Kabisa. Sana.
Okay, ya Mr. Mwanya, mimi sina mambo mengi sana. Ningetamani pia kitu gani ambacho ungetamani pia wajuze watu ambao wanatufuatilia kwa muda huu? Yes, kutokana na issue ambayo inakuwa inakusonga sana au issue ambayo inakuwa na trend sana inayokuhusu.
Niwaambie ni kwamba wasishangae sana, wasishangae sana na waone kawaida tu kutokana na kufanana ni kawaida.
Yes. Okay.
Kufanana ni kawaida maana sio Mr. Mwanya peke yake tu. Kuna fake Ronaldo, fake Diamond, fake Harmonize.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kawaida mtu akifanya hivyo, hasa akikuwa na malengo ya kufikisha ufanano wake kwa mtu sahihi.
Okay. Yes.
Kwa hiyo mwache tu.
Okay. Kabisa.
Kawaida.
Okay, baada ya kujiita mdogo wake na Mr. Mwanya na nini, kutokana na jinsi ulivyomuona kipindi kile baada ya kuziposti zile video, alikuwa amepanic ama vipi? Kwa sababu kila content unayoifanya lazima aiposti Mr. Mwanya. Labda hii inakuwa nakujengea kitu gani akilini mwako?
Mr. Mwanya hajawahi kwa kisi nilivyoona hiyo video yake ninaongelea, hakuwahi kusema kwamba alihusika sana.
Yes. Okay.
Sema tu alipenda kurekebisha mambo maana kunaga machizi ambayo hawajuagi utani. Wanachukulia kila kitu ni serious.
Okay.
Serious. Maana kuna kipindi ambacho niliongea kusema kwamba ule jamani brother yangu alihitimu mwaka 2016.
Serious.
Kwa hiyo kile kitu akapenda kireply kutokana kilikuwa kinamkata hivi.
Okay. Okay.
Na akatia pale sijui ndugu zangu, akatia na picha yake ya shule ambayo alisomeaga.
Okay.
Kutokana na kile kitu isiende viral, ikathibitisha kwamba ni kweli anateketeza ndugu yake na nini.
Okay. Ni kweli.
Si unajua mambo ya mtandao brother.
Kabisa.
Kwa hiyo kilimeingilia kama funny tu, ila alipenda tu kurekebisha sehemu fulani tu watu waendelee kuenjoy basi.
Okay. Kabisa ni.
Yeah.
Okay, hivi tofauti na labda watu ambao wanakufuatilia pia kwa muda huu wangetamani kujua unajishughulisha na kazi gani zaidi sana?
Mimi najishughulisha na kazi ya kushona. Mimi ni fundi cherehani.
Okay, wewe ni fundi cherehani. Okay. Yes, lakini pia swala la igizo ni kama ndoto yako pia.
Ni kama ndoto yangu kubwa.
Okay.
Comedy na igizo ndoto yangu kubwa, lakini igizo na kitu nakipatia kipaumbele sana.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Nafikiri mtazamaji ambao anaendelea kutufuatilia kupitia Bmamba TV, tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na issue ya Mr. Mwanya au issue ya Sham ambaye anamfanana na Mr. Mwanya. Na sio mara kwanza kuongea naye au kupiga naye mastori mawili matatu kama haya ambayo umeyasikia hapa. Lakini pia Sham, before tufunge kipindi chetu, ningetamani pia uweze kuongea chochote kuhusiana na Mr. Mwanya kutokana na issue ya contact number, aidha upate nafasi ya kuzungumza naye hata kupitia simu na nini, ili mradi akuelewe, maana nahisi lazima hii content itamfikia.
Mimi nitamtafuta tu Instagram, nitamDM.
Okay.
Hii nitafikimfikia, nitamDM na atajua tu ni dogo yule.
Yes.
Kwa mtu ambaye anijibia hata kama itafika stage kusapotiana kwa vigumu, lakini tujibiane, tuongee tu, nitasikia raha.
Okay. Okay.
Nitasikia raha tu basi.
Kabisa ni. Asante kwa ambaye umetukabidhi muda wako toka mwanzoni hadi kufikia hapa hivi. Tumefikia hitimisho kabisa kutokana na content ambayo ulikuwa unaendelea kuifuatilia kupitia Bmamba TV. Like, comment na kushare. Utakuwa umetisha sana. Asante.